من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، ndugu zangu Waislamu, karibuni kwenye halaqah ya 118 ambayo kwamba italetwa kwetu na ndugu yetu shekha wetu Bwana Twaha Abdul-Karim ambaye ni mkazi wa Burundi. Si mgeni kwetu. Hii sasa ni part namba 3 ya maudhui hii ambayo kwamba ni muujiza wa Qur'an. Kisha tufikishia part moja na part ya pili. Wengi tumependelea maudhui hii ambayo kwamba inatufasiria miujiza wa Qur'an ni kitu gani, na Sheikh Twaha ameonyesha umahiri mkubwa sana kututafsiria Qur'ani hii. Kwa kweli tunapendelea kumpa shukrani zetu nyingi sana. Kwanza kwa kuwa mkarimu na mrahisi kuitika wito wetu, na vile vile kutuandalia maudhui hii. Sheikh Twaha, kweli sisi ndugu zako tunatoa shukrani nyingi sana za dhati kwa kuitika wito wetu. Hatuna la kukulipa isipokuwa tutazidi kuombea kwake Allah asikuhiishe, wa ila amekupa mwisho mwema, na kazi hii ambayo kwamba inaifanya akupe ujira mkubwa zaidi. Kweli sitokuwa na mengi, ningependa tu kukaribisha, nigeuze mic kwako na ili uweze kutufikishia yale ambayo kwamba umetuandalia kwa siku ya leo. Karibu Sheikh Twaha, tafadhali.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amsayna wa amsal mulku lillah wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaykal masir. Amsayna ala kalimati tawhid wa ala fitrati al-islam wa ala millati Ibrahim wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, zada Muhammadan takrima wa habahu fadlan min ladunhu hamima. Wa ashhadu anna sayyidana wa shafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulik wa man sanna bi sunnatihim wa nahaja nahjahum ila yaumiddin, amma ba'd. Hummat al-Islam wa huras al-aqida, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salama na baraka zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahabaze na wale wote waislamu watakaojikubalisha kumfuata nabii huyo kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, kwa sababu na muasi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, tunayafanya madhambi mbalimbali tunayoyajua na tusiyoyajua. Sisi ni madhaifu, sisi ni madhalimu mbele yako Mwenyezi Mungu. Mungu tusamehe, Mungu tuhurumie, Mungu tusaidie, ili yauma alqiyama uweze kutuweka pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, wageni wa Mwenyezi Mungu kokote mliko ulimwenguni, kwanza Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu apanue vifua vyenu. Mwenyezi Mungu azidishe juhudi zenu, na juhudi zenu na mchoko na tabu na usumbufu mnaopata ziwe ni sababu za Mwenyezi Mungu kuyaweka matendo yenu mema kwenye mizani hasanatikum hapa duniani kaburini na yauma alqiyama, na iwe ni sababu anavyotukutanisha hivi Mwenyezi Mungu kwenye line, atukutanishe yauma alqiyama na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya hayo, tunaendelea na topic yetu ambayo ni miujiza wa Qur'an. Insha Allah Taala, idha kana hunaka baqiyatun min al-umri, tunaweza kwa siku ya leo tukafikia mwisho au kileleni mpaka pale ambapo viongozi wa halaqah hizi waheshimiwa watukufu, Mwenyezi Mungu aendelee kuwajaza kila la kheri mpaka pale ambapo watakuwa wameandaa mada zingine za kuweza kuwafikisha Waislamu. Ama kwa siku ya leo sio ndo kwamba tutakuwa tumemaliza kabisa, lakini ni kwamba tutakuwa tumefikia mwisho wa yale ambayo tutakuwa tumeandaa. Miujiza ya Qur'ani ni mingi. Qur'ani imeteremka kwa muda wa miaka 23, kiasi kwamba Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Kahf na sura zingine, lau kana al-bahru midadan lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, kama labda bahari za duniani zingekuwa ni wino wa kuandika, bahari zote za duniani, oceans, seas, lakes, rivers na zingine, bahari kubwa kubwa, mito, bahari ndogo ndogo, zingekuwa ni wino au rangi ya kuandikia maneno ya Qur'ani, la nafida al-bahru, bahari zote zingekauka, bahari zote duniani zingekauka, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla maneno ya Mwenyezi Mungu hayajaisha kuandikwa na kusemwa. Sasa siwezi nikasema kwamba ndio mwisho wa mada yetu. Hapana, hauwezi kuwa mwisho wa mada, kwa sababu Qur'ani hatuwezi tukamaliza uhondo wake, hatuwezi tukamaliza miujiza yake, hatuwezi tukamaliza utamu wake, hatuwezi tukamaliza maajabu ya Qur'ani mpaka pale ardhi itatanduka. Lakini kwa siku ya leo insha Allah Taala tutakuwa tumefikia mwisho wa yale madogo madogo sana, maskini ya Mungu, madogo madogo mno, madogo sana Waislamu, ambayo tutakuwa tumeandaa. Bado tunaizungukia aya ambayo tuliipitia kuanzia mwanzo, ambayo iko katika surati Fussilat, na hiyo aya tukawa tumeigawa vipengele, ambapo Mwenyezi Mungu alisema sanurihim ayatina fil afaqi, hao binadamu tutawaonesha dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia masafa ya mbali, ambayo tulisema kwamba ni long range distance. Tukawa tumezifasiri aya za Qur'ani ambazo aya zilikuja kufasiri ili neno long range distance ambayo ni masafa ya mbali, aya mbalimbali zikasomwa. Fil afaqi, masafa ya mbali. Mwenyezi Mungu sasa akasema wa fi anfusihim, baada ya kuyaona masafa ya mbali, long range distance, miujiza ya jua, miujiza ya mwezi, miujiza ya planet, miujiza ya habit, ma Alton Value grade na mengine. Kwa siku ya leo sasa tutaingia kwenye kipengele cha pili. Mwenyezi Mungu alisema baada ya mwanadamu kuyaangalia masafa ya mbali, ayaangalie maajabu ya masafa ya mbali, huyo mwanadamu atajua kweli kama Mwenyezi Mungu yupo na hiyo Qur'ani aliyoishusha Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Tuingie sasa kwenye kipengele cha pili. Mwenyezi Mungu katika hiyo aya akasema tena, wa fi anfusihim, waangalie maumbile yao hao binadamu. Wa fi anfusihim sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Hao binadamu baada ya kuangalia masafa ya mbali watajua kweli kama Mungu yupo, na waangalie maumbile yao, wa fi anfusihim, waangalie maumbile yao binadamu, Mungu aliwaumba vipi hawa binadamu, hata yatabayyana lahum annahu alhaq. Wakiangalia maumbile yao hao binadamu ni namna gani Mwenyezi Mungu alivyowaumba hawa binadamu, wataamini kweli kwamba Qur'ani ni ya haki, Qur'ani ni ya kweli, na Mwenyezi Mungu yupo, na Mungu ni wa haki, na Mwenyezi Mungu ni wa kweli. Sasa katika sura Fussilat Mwenyezi Mungu akasema wa fi anfusihim, hao binadamu waangalie maumbile yao ni namna gani Mwenyezi Mungu alivyowaumba.
Haya maumbile bila shaka hatuwezi tukayaelewa, hatuwezi tukayatambua, hatuwezi tukayafahamu mpaka tuzamilie sasa katika Qur'ani. Qur'ani ndio itueleweshe hayo maumbile ni yapi. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, maumbile unayotutangazia sisi binadamu ni yapi? Tuingie katika Suratul Insan, ni sura ya 76 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Mwenyezi Mungu akasema, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Aya hizi ndio zitakuja kufasiri sasa wa fi anfusihim, hayo hao binadamu waangalie maumbile yao, maumbile yao binadamu wakiangalia kwa kina, wakiangalia kwa dhati, watajua na wataona kweli kama Mwenyezi Mungu yupo. Suratul Insan ni sura 76. Wanawachuoni wa elimu za Qur'ani wengine wanaita sura Dahr, lakini katika taratibu ya Qur'ani ni Suratul Insan. Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr, je, haukumpitia muda mrefu mwanadamu? Ad-dahru ni wingi wa miaka. Ad-dahru ni katika lugha ya Kiarabu ni uwingi wa miaka, ni zamanun tawil, zamanun tawil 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 jiddan, ni muda wa miaka mrefu, miaka mirefu, billions of years, billions of decades, billions of centuries ambazo zilimpitia mwanadamu. Lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu alikuwa hajajulikana. Miaka mingi ilipitika, dahari ilipitika, decades zikapitika, centuries zikapitika, miaka ikapitika. Lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu akawa ni kitu ambacho hakitambuliki, mwanadamu akawa ni kitu ambacho hakijulikani, mwanadamu akawa ni kitu ambacho sio maarufu katika viumbe wengine wa duniani. Mwenyezi Mungu katika aya pili akasema hiyo hiyo Suratul Insani sura 76, inna khalaqna al-insan, hakika tulimuumba mwanadamu min nutfatin amshajin. An-nutfa ni seed au grain. Tulimuumba mwanadamu katika seed, nutfa, seed, different seeds and different grains. Mwenyezi Mungu akasema min nutfatin amshajin, tukamuumba huyo mwanadamu kupitia mbegu za mchanganyiko. Mwenyezi Mungu anadhihirisha na kuthibitisha na kuonesha kwamba baada ya mwanadamu kuwa miaka ilipita, karne zikapita, mwanadamu hajulikani kwamba atakuwepo. Mwenyezi Mungu akasema sasa tulimuumba mwanadamu kupitia mbegu za mchanganyiko. Ukirudi katika sura Fussilat, Mwenyezi Mungu akasema wa fi anfusihim, hao binadamu waangalie nafsi zao, waangalie maumbile yao, wajiangalie miwili, maumbile, urembo na uzuri Mwenyezi Mungu aliowapa hao binadamu, waangalie maumbile yao, watajua kweli Qur'ani ni ya haki na watajua kweli Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ni wa haki. Sasa inna khalaqna al-insana, tulimuumba mwanadamu min nutfatin amshaj, katika mbegu za mchanganyiko. Na betalihi, ili huyu mwanadamu katika kumuumba kutokana na mbegu za mchanganyiko, huyu mwanadamu na betalihi tunamjaribu sasa, tunampa majaribio. Faja'alnahu sami'an basira, tukamjalia baada ya kumuumba sasa, tukamjalia macho, tukamjalia na masikio, ili huyu mwanadamu aone ukweli, macho yake yaone ukweli na masikio yake yasikie ukweli, ili azidi kumcha na kumwabudu Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal. Toka katika Suratul Insan ingia katika Surati Tariq, ili ni juz Tabarak. Toka katika juz Tabarak ingia katika juzu Amma, juzu la 29, tuingie katika juzu la 30 katika Surati Tariq. Surati Tariq ni sura ya 86 kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 6.
Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu mimma khuliqa, ajiangalie mwanadamu aliumbwa katika kitu gani. Ajiangalie mwanadamu, ajitizame mwanadamu, ajikague mwanadamu ameumbwa kutokana na nini. Falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqun, mwanadamu ameumbwa kutokana na maji ambayo yanayodondoka. Huyu mwanadamu ameumbwa kutokana na maji ambayo yanayodondoka. Katika suratul Insan ambayo ni surati Dari, Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Aya ya kwanza kwamba Mungu anasema baada ya kuwa mwanadamu alikaa duniani muda mrefu bila kuwa kitu kinachojulikana, baadaye hiki kitu Mwenyezi Mungu hiki kiumbe akaja kukiumba kutokana mbegu za mchanganyiko. Katika sura Tariq, sura ya 86, Mwenyezi Mungu akasema falyanzuril insanu mimma khuliqa, ajiangalie mwanadamu ameumbwa kutokana na nini, ameumbwa katika njia gani? Mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqun, ameumbwa kutokana na maji yanayodondoka kwa nguvu. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, huyo mwanadamu aliumbwa kutokana na maji yanayodondoka kupitia mbavu za mwanamume na mti wa mgongo wake na kupitia kimanamimba cha mwanamama. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, kutokana na mbavu za mwanamume na kimti cha mgongo, yani backbone. Maji yanatoka katika mwili wa mwanadamu kupitia mbavu, kupitia nguvu za mbavu, wa taraibe, pamoja na backbone za mwanadamu na kiuno chake, mpaka yanadondoka, yanakuja kutoka kwa nguvu. Ndio maana mwanamume anapokuwa anafanya tendo la ndoa, hatuwezi tukasema sex, kwa sababu katika kizungu ukisema sex unakuwa unamaanisha kwamba ni kufanya tendo la mapenzi na yeyote ambalo ni haramu. Lakini kwa Kiswahili tukisema tendo la ndoa ni mtu kukutana na mkewe kihalali au kukutana na wake zake kihalali. Anapokuwa Muislamu anakutana na mke wake kihalali, wanatenda tendo la ndoa, wanatenda mapenzi ya halali, yale maji ya kiume, yale maji ya uzazi ambayo kwa Kiarabu yanaitwa maniyun, ambayo kwa Kiingereza au lugha zingine za kigeni zile sperms zinatoka, zinadondoka, alafu kwa nguvu nyingi sana, kwa spidi ya hali ya juu, kwa spidi ya hali ya juu, kiasi kwamba wanawasayansi wa kisasa kwenye laboratory zinaonyesha kwamba yale maji panatoka millions, millions, milioni nyingi sana at a very high speed, kwa spidi iliyokuwa kali sana. Haya yote maskini ya Mungu hayajawa na miaka 200. Maabara, computers, technology, modern technology kuyadhibitisha haya, lakini maskini ya Mungu, Qur'ani ya Muhammad, Qur'ani aliyoileta Jibril, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu jalla fi ulahu iliyazungumzia leo sasa ni miaka 1437. Kwa hiyo Mungu katika surati Tariq, Mwenyezi Mungu katika surati Tariq akasema falyanzur al-insanu mimma khuliqa, mwanadamu ajiangalie aliumbwa vipi, aliumbwa katika kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiqun, mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yenye kudondoka, lakini yanatoka kwa kasi na spidi iliyokuwa ya hali ya juu. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, huyu mwanadamu ana haya maji yanayomtoka mwanadamu yanatoka kupitia mbavu zake na mti wake wa mgongo ambayo ni backbone. Naam, toka sasa katika surati Tariq ambayo ni sura ya 30 ya 86, ambayo ni sura ya 86 juzu la 30 juzu amma, urudi katika juzu la 29 ambayo ni juzu Tabaraka, uingie katika suratul Qiyama, uingie katika suratul Qiyama ambapo Mwenyezi Mungu anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn dhakara wal untha.
Ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Qiyama, sura ya 85, sura ya 75, samahani, sura ya 75 kuanzia aya 36 mpaka aya ya 40. Mwenyezi Mungu anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anafikiri kwamba Mwenyezi Mungu atamuacha aeshe anapotaka huyo mwanadamu? Mwanadamu anafikiri kwamba Mwenyezi Mungu atamuacha huyu mwanadamu afanye anavyotaka, aeshe anavyotaka? Lakini kama mwanadamu anataka kuesha anavyotaka, huyu mwanadamu anataka kufanya anavyotaka, alam yakun nutfatan min maniyi yumna, huyu mwanadamu hakuwa nutfatan, hakuwa mbegu, min maniyin, kutoka katika manii yumna, yanapodondoka. Huyu mwanadamu hakuwa mbegu inayotokana na maniyu, maniyu ya mwanamke na maniyu ya mwanamume, yumna, yanapodondoka. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema min maniyin idha, hakika huyu mwanadamu aliitwa mwanadamu baada ya sperms, baada ya maniyu, baada ya maji ya uzazi, maji ya mwanamume yalivyodondoka yakaingia katika kiwana mimba cha mwanamke, yakakutana haya maji. Haya maji yalipokutana, ndio pale sasa mwanadamu aliitwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu anathibitisha haya, anasema min alam yakun nutfatan, huyu mwanadamu hakuwa ni mbegu, min maniyin, inayotokana na manii. Haya manii yumna, yanapokuwa yamedondoka. Thumma kana alaqatan, baada ya yale manii kudondoka sasa mwanamume, manii yalipotoka min baini sulbi wa taraib, yalipotokana na mbavu zake na mti wake wa mgongo, yakapitia kwenye sehemu zake za siri kwenye uchi wake, yakaingia kwenye kimwana mimba cha mwanamke, au kwa lugha nyingine kwenye matrice au rahim au al-arham. Rahim ambayo al-arham ni jamu rahim, kwenye matrice kimwana mimba cha mwanamke. Thumma kana alaqatan, baada ya muda yale maniyu yakageuka kuwa ni damu imechanganyika na nyama na makamasi. Huyu mwanadamu akageuka kuwa ni nyama. Kana alaqatan thumma kana alaqatan, huyu mwanadamu baada ya kuwa ni nutfa, baada ya kuwa ni mbegu, alafu min maniyin, iliyotokana na maniyu ambayo ni sperms za mwanamume na mwanamke, yumna, yanapodondoka, yalivyodondoka yale maniyu, kwa sababu yanapodondoka yanadondoka ni millions of sperms, ni millions nyingi sana za sperms zinaingia kwenye kimwana mimba cha mwanamke at a very high speed, katika speed kali sana. Thumma kana alaqatan, baada ya kuingia sasa katika kimwana mimba cha mwanamke, baada ya mbegu za kiume, mbegu za maniyu za kiume zinavyoingia katika kimwana mimba cha mwanamke, inakuwa sasa alaqatan, inakuwa ni kidonge cha damu kilichochanganyika na ukonda, kilichochanganyika na damu, kilichochanganyika na mifupa na nyama, kutokana na muda fulani wa mimba itakavyokwenda inakuwa. Fakhalaqa fasawa, Mwenyezi Mungu sasa lile donge la damu alivyolichanganya na makamasi, alivyolichanganya na ukonda, akalichanganya na mifupa, akalichanganya na nyama, Mwenyezi Mungu akasema fakhalaqa, ndo sasa akamuumba huyo mwanadamu fasawa, akamweka kwenye levo iliyokuwa sawasawa, akamweka kwenye levo iliyokuwa sawasawa. Soma Qur'ani nzima, soma vitabu vya kale vilivyotangulia, hakuna aya hata moja ambayo Mwenyezi Mungu alisifu kiumbe kama kiumbe mwanadamu, kuanzia malaika, kuanzia pepo, kuanzia viumbe vyote. Mwenyezi Mungu alivyofikia kiumbe mwanadamu, hii aya katika Suratul Qiyama, Mwenyezi Mungu aya ya 38, Mwenyezi Mungu ya 38, Mwenyezi Mungu anasema fakhalaqa, akamuumba. Tayari ni kitendo kilishapita. Fasawa, alafu akamweka kwenye level iliyokuwa sawa sawa. Ingia katika sura Tin, wa tini wa zaitun, juzu amma, juzu la 30, Mwenyezi Mungu anasema Laqad khalaqna al-insana, hakika tulimuumba mwanadamu fi ahsani takwimin, hakika tulimuumba mwanadamu katika maumbile yaliyokuwa mazuri zaidi, katika maumbile yaliyokuwa mazuri mno, katika maumbile yaliyokuwa bora kuliko maumbile ya kiumbe chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokiumba. Kama Mwenyezi Mungu angesema walaqad khalaqna al-insana fi aqwimin hasanin au fi taqwimin hasan, hakika tulimuumba mwanadamu katika maumbile ya kupendeza, ingeonekana kuna viumbe vingine ambavyo vilipendeza kuliko mwanadamu, ingeonekana kuna viumbe vingine vilivyokuwa bora kuliko mwanadamu, ingeonekana kuna viumbe vingine ambavyo Mwenyezi Mungu alivithamini na kuvipa uzuri na ubora kuliko mwanadamu. Lakini Mungu akasema walaqad khalaqna al-insana, tulimuumba mwanadamu fi ahsani, katika maumbile bora mazuri zaidi, takwimin, maumbile yaliyokuwa bora alafu mazuri kuliko kiumbe chochote kile. Naam, faja'ala minhu, Mwenyezi Mungu sasa baada ya kumuumba huyu mwanadamu kutokana na mbegu ya maniyu inayoingia katika kimwana mimba cha mwanamke, Mungu akasema fakhalaqa, kutokana na ile mbegu sasa, kutokana na ile mbegu na zile mbegu zilizotokana na maniyu, fakhalaqa, akaumba, fasawa, alafu mwanadamu akamweka kwenye levo iliyokuwa sawa. Mwenyezi Mungu sasa huyu mwanadamu akasema faja'ala minhu, kutokana na hizi mbegu, kutokana na hizi mbegu zilizotokana na maniyu, maniyu ya mwanamume na maniyu ya mwanamke yanayoingia katika kimwanamimba cha mwanamke, Mwenyezi Mungu akasema faja'ala minhu zawjaini, Mwenyezi Mungu akaumba viumbe wa aina mbili, adhakara wal untha, kiumbe anaitwa male na kiumbe kinachoitwa female, kiumbe kinachoitwa dhakar ambacho ni mwanamume na kiumbe ambacho kinachoitwa untha ambacho kinaitwa kwamba ni mwanamke. Naam. Kwa hiyo sasa Qur'ani inaonyesha kwamba mwanadamu anapokuwa katika tendo la ndoa, anapokuwa anakutana na mke wake, wanafanya mapenzi, wakati sasa zile mbegu millions za sperms, millions nyingi za sperms ambazo zinakwenda at a very high speed zinaingia kwenye matiti ya mwanamke, kwenye kimwana mimba cha mwanamke. Mwenyezi Mungu akasema faja'ala minhu, katika hiyo mbegu hiyo Mwenyezi Mungu sasa akajalia dhakar wal untha, kiumbe mwanamume na kiumbe mwanamke. Yai la mwanamke linalobeba mbegu za uzazi, yai la mwanamke limebeba mbegu za aina ya X na X peke yake. Lakini yai la mwanamume ambalo limeweka mbegu za kiume, limeweka mbegu za aina mbili. Kwa nini Mwenyezi Mungu mwanaume ampe mbegu za aina mbili alafu mwanamke ampe mbegu za aina moja? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, lidhakari mithlu hadhil unthayaini, kila siku mwanamume lazima awe na haki mbili kuliko mwanamke. Hayo ndio maumbile, ndio kodi ya Mwenyezi Mungu, ndio jinsi Mungu alivyoumba. Usiulizi kwa nini, usiulizi Mwenyezi Mungu kwa nini akufanya vile, lakini sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Mungu aliumba hivyo, Mungu alijalia hivyo, na ikaendelea kuwa hivyo. Lizakari mithlu hadhi al-unthayaini, ni kwamba mwanamume katika Uislamu ana haki mbili kuliko mwanamke. Mwanamke ana haki moja, alafu mwanamume ana haki mbili. Mwenyezi Mungu sasa mwanamume akamjalia mbegu za aina mbili, akamjalia X na Y, alafu mwanamke akamjalia X na X. Sasa Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Qiyama, tunarudi katika aya yetu, Mwenyezi Mungu aya ya 20, aya ya 39, aya ya 39 Suratul Qiyama ambayo ni sura 75, Mwenyezi Mungu akasema faja'ala minhu zawjaini. Mwenyezi Mungu kutokana na hiyo mbegu kisasa ya maniyu, Mwenyezi Mungu akaumba kiumbe mwanadamu Katika mgawanyiko wa viumbe wa aina mbili, mwanadamu yuko wanadamu wa aina mbili, binadamu wanamume na binadamu wanawake. Mwenyezi Mungu akasema faja'ala minhu zawjaini adh-dhakar wal untha. Mwenyezi Mungu akaumba kutokana na hizo mbegu za maniyu, faja'ala minhu zawjaini, Mungu akawafanya binadamu wa aina mbili, adh-dhakar mwanamume, wal untha na mwanamke. Kwa hiyo sasa mbegu za mwanamume ambazo ni X na Y na mbegu za mwanamke ambazo ni X na X. Mwanamume mbegu yake ya X inapokutana na X ya mwanamke anazaliwa ni mtoto wa kike. Zikikutana Y ya mwanamume ikakutana na X ya mwanamke anazaliwa ni mtoto wa kiume. Haya Mwenyezi Mungu tayari amekwisha yaandaa muda mrefu sana, kuanzia ile miaka hiyo mbinguni, anamwambia Jibril na Mikail wakalete udongo amuumbe baba yetu Adam na mama yetu Hawa alayhimu salatu wassalamu ajmain. Kuanzia kile kipindi ndio maana unaona Adam na Hawa walikuwa kila mimba wanazaa mapacha, mwanamume mwanamke, mwanamume mwanamke, mwanamume na mwanamke, mpaka tulivyofikia kwenye second generation. First generation ya Adam na Hawa ndio hii aya sasa, faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha. Mwenyezi Mungu akaumba kiumbe mwanamume na akaumba kiumbe mwanamke kutokana na zile mbegu ambazo zilikutana za hawa viumbe wawili ambao ni mwanamume na mwanamke. Zile mbegu sasa X X za mwanamke na X na Y za mwanamume, X X zikikutana anazaliwa mwanamke na X Y zikikutana anazaliwa mwanamume. Ikawa ndio generation ya kwanza ya binadamu ambao Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal alivyoweza kuiumba. Ndio maana mama yetu Hawa alivyokuwa akikutana na baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, walikuwa wanazaa watoto mapacha, mwanamume na mwanamke, kutokana na hii aya na kutokana na munasaba wa mbegu za uzazi ambazo mwanamume alizokuwa nazo na mbegu za uzazi ambazo mwanamke alizokuwa nazo. Mwanamke Mungu amemjalia XX, alafu Mwenyezi Mungu mwanamume amemjalia X na Y. XX zikikutana anazaliwa mwanamke na X na Y zikikutana anazaliwa mwanamume. Na mtoka hapo uingie katika Suratul Hajj. Suratul Hajj ambayo ni sura ya 22 aya ya 5, aya nzima ndefu sana. Mwenyezi Mungu alionyesha the full human reproduction, gisi mwanadamu sasa baada ya mbegu za mwanamume kuingia katika kimwanamimba cha mwanamke, zile mbegu zinavyofanya evaluation of reproduction, zinaenda zinafanya evaluation one step at a time. Baada ya wiki moja zile mbegu zinageuka kitu fulani, baada ya mwezi zinageuka kuwa ni ukonda, baada ya miezi mitatu zinageuka kuwa ni kinyamanyama kilichochanganywa na damu, baada ya miezi minne kinakuwa ni kinyamanyama, baada ya miezi sita inakuwa ni mifupa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ndio sasa akasema thumma kasawna al-izama lahma, alafu sasa ile mifupa ilivyoanza kukomaa ndio pale sasa mimba inaenda inakuwa na tumbo la mwanamke linavimba kuanzia wiki ya kwanza mpaka miezi tisa, mpaka miezi tisa, kuanzia wiki ya kwanza ambapo zile mbegu ule mwanamama zimemuingia mpaka miezi tisa. Soma Suratul Hajj aya ya 5 utakutana the full human reproduction, ambapo Mwenyezi Mungu anaonesha wazi wazi, Mwenyezi Mungu anaonesha wazi wazi kwamba ni namna gani mwanadamu alivyoumbwa kutoka one step to another, one step at a time. Kuanzia anakuwa mbegu zinatoka katika uchi wa mwanamume zinaingia katika uchi wa mwanamke, alafu zinaingia katika kimwanamimba. Kuanzia wiki ya kwanza anakuwa ni maniyu, yanageuka makamasi, yanageuka ukonda, ukonda unageuka damu, damu zinageuka kinyamanyama, kinyamanyama Mungu anakiumbia mifupa, Mungu ile mifupa anaivisha kile kinyamanyama, alafu Mungu anavisha, anaweka roho, Mungu anaweka pumzi, Mungu anaweka kiwiliwili, alafu sasa miezi tisa ndio sasa mtoto anazaliwa. Mwenyezi Mungu akasema faja'ala minhu zawjaini, Mwenyezi Mungu akawaumba binadamu wa aina mbili, azzakar wal untha. Pale sasa anapozaliwa ndio inaonekana kwamba amezaliwa mwanamume au amezaliwa mwanamke, au amezaliwa mapacha wanaume wawili, au amezaliwa mapacha wanaume wanawake wawili au watatu, mpaka kuendelea. Ndio sasa Mwenyezi Mungu akasema sanurihim ayatina fil afaqi, hao binadamu wajiangalie maumbile yao, waangalie miujiza ya Mwenyezi Mungu na dalili za Mwenyezi Mungu na miujiza ya Qur'ani na dalili za Qur'ani kupitia al-afaqi, masafa ya mbali, long range distance, wa fi anfusihim, na waangalie maumbile yao Mwenyezi Mungu alivyowaumba hao binadamu. Wajitizame Mwenyezi Mungu alivyowaumba hao binadamu. Teknoloji sasa ya kileo, baada ya miezi 5, kabla ya miezi 5 teknoloji haiwezi kuonyesha kwamba ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa nini teknoloji kabla ya miezi 5 haiwezi kuonyesha kwamba ni mwanamume au ni mwanamke? Hilo ni swali linakuja, ndugu Muislamu, mgeni wa Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu kabla ya miezi 4 hiki kiumbe kinakuwa hakijawa na roho. Hiki kiumbe kinachotokana na mbegu za aina mbili za mwanamume na mwanamke, X na Y ya mwanamume na XX ya mwanamke. Hizi milioni za sperms, milioni za mbegu za manii, mwanamume na mwanamke wakakutana kimapenzi, mbegu za mwanamume zikaingia katika kimamimba cha mwanamke mpaka miezi 4, miezi 3 ya kwanza mpaka mwezi wa 4, kinakuwa ni kinyamanyama ambacho kimechanganywa na damu na makamasi na ukonda, bado roho haijaingia. Ndio maana hakuna kitambo duniani, hakuna chuma duniani, hakuna mitambo duniani, hakuna kompyuta ya aina yoyote duniani inaweza ikaonyesha kabla ya miezi 5 kwamba huyu mtoto wa kiume ni mwanaume au ni mwanamke. Baada ya miezi 4 sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatuma malaika, wanakuja huyu mtoto, wanampulizia roho, wanampumzia na pumzi. Baada ya malaika, baada ya miezi 4 sasa wanapompulizia roho na wanampulizia upepo au nafsi au ya tanafas, jinsi mwanadamu anaweza akapumua. Mwezi wa 5 ndio laboratory, kompyuta au mitambo ya kisasa, hapo ndio inaanza kuonyesha kwamba huyu mtoto ni wa kiume au huyu mtoto ni wa kike. Ndio ile aya katika Suratul Qiyama aya 39, Mwenyezi Mungu akasema faja'ala minhu zawjaini, Mwenyezi Mungu huyo mwanadamu akamuumba wanadamu wa aina mbili, azakar au ni mwanamume au unsa au ni mwanamke. Inajulikana kwamba atakuwa ni mwanamume baada ya miezi 4, na inajulikana kwamba huyu mwanadamu atakuwa ni mwanamke baada ya miezi 4, yani mwezi wa 5. Hapo sasa system ya medical system, system ya kidaktari, system ya uganga inaonyesha huyu mtoto ni wa kiume au huyu mtoto ni wa kike baada ya miezi 4 au baada ya miezi 5. Kabla ya miezi 4 huyu kiumbe anakuwa bado ni vinyamanyama vimechanganywa na damu na ukonda na makamasi, anakuwa hajawa mwanadamu. Ndiyo maana mimba ya mwanamke inapotoka kabla ya miezi 4, vile vile katika masala ya fiqhi, ilikuwa sio topiki yetu hii, masala ina hukumu yake. Hii masala ina hukumu yake, na baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba ikiwa kwamba mwanadamu mwanamke atatoa mimba kabla ya miezi 4, ile dhambi ya kuua hana, ile dhambi ya kuua haimkamati kwa sababu hajaua kiumbe, hajawa kiumbe, kwa sababu mwanadamu ili awe kiumbe ni pale ambapo roho itakuwa imeingia katika kiwiliwili chake. Sasa ikiwa kwamba hiki kiumbe roho haijaingia, yani hakijawa kiumbe. Kwa hiyo kinaitwa kiumbe pale ambapo anakuwa ni mwanamume au pale ambapo anakuwa ni mwanamke baada ya miezi 4. Baada ya miezi 4 ndio hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatuma malaika, wanakuja wanapulizia roho, wanapulizia na pumzi. Anaanza sasa mtoto ndani ya tumbo la mama yake, anaanza kuwa anacheza cheza, anaanza kuwa sasa mwanamama anasikia mtoto yuko upande wa kulia au yuko upande wa kushoto. Miezi 7 mtoto ameanza kupiga kamkono, ameanza kupiga kamguu, kwa sababu tayari mwezi wa 4 ndio Mwenyezi Mungu anampulizia roho, anampulizia na pumzi na kumkadiria riziki yake na maisha yake duniani na makadara yake mpaka pale atakapotoka tumboni kwa mama yake na pale ambapo ataishi duniani mpaka kuingia kaburini. Naam.
Haya ndio Mwenyezi Mungu aliyaeleza katika sura Fussilat kwa kusema kwamba wanadamu waangalie masafa ya mbali, sanurihim ayatina fil afaqi, hao binadamu waangalie masafa ya mbali, watajua kweli Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ni wa haki, anapaswa kuabudiwa. Wa fi anfusihim, na waangalie hao binadamu maumbile yao, wajiangalie Mwenyezi Mungu aliwaumba katika maumbile gani, wajiangalie ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu alikitumia katika kuwaumba hawa binadamu. Wa fi anfusihim, waangalie their own human reproduction, their personal reproduction, waangalie maumbile yao namna gani Mwenyezi Mungu alivyowaumba hao binadamu, watajua kweli Qur'ani ni ya haki, Qur'ani ni muujiza, Qur'ani ni ya kweli na ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Pamoja na hivyo sasa tunaingia kwenye muujiza wa mwisho katika maandalizi yetu tulikuwa tumeandaa, ambao ni muujiza wa mahesabu. Muujiza wa mahesabu. Baada ya haya maajabu yote ya Qur'ani, baada ya hii miujiza ya Qur'ani, baada ya utamu na miujiza ya Qur'ani na maajabu ya Qur'ani, binadamu hawakuacha kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingia katika juzu ya 39 Surat Mudaththir, ni sura ya 74. Mwenyezi Mungu anasema katika wale ambao watakaoipinga Qur'an na wale walioipinga Qur'ani miongoni mwa Makuraishi wa Maka walisema in hadha illa qaulul bashar, hayo maneno tu, hiyo Qur'ani ni qaulul bashar, ni maneno ya mwanadamu huyo. Huyo Muhammadi ana majini wake, ana mizimu yake ya zamani, huwa anaenda huko porini, mizimu inamdictate, mizimu inamfanyia dictation, yanampa maneno, naye anakuja kuwafanyia binadamu dictation duniani. Sasa yeyote yule atakayepinga Qur'ani, yeyote yule atakayepinga ukweli wa Qur'ani, yeyote yule atakayepinga miujiza ya Qur'ani, yeyote yule atakayepinga miujiza ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akasema sauslihi saqar. Aya ya 26 katika sura Mudaththir, ni sura ya 74 aya ya 26. Mwenyezi Mungu anasema sauslihi saqar, huyo mwanadamu, wanadamu wote watakaokengeuka mipaka ya Qur'ani, wanadamu watakaoipinga Qur'ani, wanadamu watakaoidharau Qur'ani, wanadamu watakwenda mbali na kinyume na Qur'ani, Mwenyezi Mungu akasema sauslihi saqar, huyo mwanadamu yauma alqiyama tutamdumbukiza katika moto unaoitwa saqar. Atakayepinga Qur'ani akakengeuka maagizo ya Qur'ani, kuna moto umeandaliwa katika Jahannam, kuna chumba cha moto kimeandaliwa katika moto wa Jahannam ambacho Mwenyezi Mungu alikiita saqar. Huyo moto wa saqar umeandaliwa kwa ajili ya kuadhibu na kuwachoma na kuwatesa wale watakaokwenda kinyume na mipaka ya Qur'ani na miujiza ya Qur'ani. Wama adraka ma saqar, ewe Muhammadi, ni kitu gani kitakujulisha ukali wa moto wa saqar? Moto wa saqar ambao Mwenyezi Mungu ameuandaa kwa wale walioipinga Qur'ani, kwa wale waliokengeuka mipaka ya Qur'ani, kwa wale ambao walikataa kukubali miujiza na maajabu ya Qur'ani. Wama adraka ma saqar, ni kitu gani kitakujulisha moto wa saqar? La tubqi wala tazar, huyo moto wa saqar hautakuwa unamwadhibu mwanadamu eti umalize mwili wote, utakuwa unaadhibu alafu unabakisha sehemu fulani ya adhabu. Mwili wa mwanadamu hautakwisha umalizike, wala nyama zake hazitokwisha zimalizike. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kullama nadjat juludukum badalnakum juludan ghayraha liyadhuqul adhab, pale ambapo binadamu watakuwa motoni, pale ambapo binadamu watakuwa wanaadhibiwa, kullama nadjat juludukum, pale ambapo ngozi zao zitaungua na ziyayuke, badalnakum juludan ghayraha, Mwenyezi Mungu atawawekea ngozi zingine, Mwenyezi Mungu atawaundia ngozi zingine. Ndio moto wa saqar unasema la tubqi wala tadhar, hauachi kitu wala haubakishi kitu. Utaadhibu kiwiliwili kizima cha mwanadamu na wala hautomaliza kiwiliwili chote. Yaani maana yake kiwiliwili nyama zitaungua, mwili utaungua. Mwenyezi Mungu anaumba nyama zingine na Mwenyezi Mungu anaumba kiwiliwili kingine. Lawahatun lilbashar, Huyo moto wa Saqar umeandaliwa binadamu, lawahatun lilbashar, umeandaliwa binadamu. Huyo moto wa Saqar Mungu ameuweka, Mungu ameuumba, Mungu ameuandaa. Lawahatun lilbashar, Mwenyezi Mungu ameuumba kwa sababu ya binadamu. Alaiha 19, juu ya moto huyo kuna malaika 19. Tutasimamia hapa kwenye muujiza wa mwisho wa mahesabu ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema sausulihi saqar, mwanadamu atakayepinga Qur'ani tutamdumbukiza katika moto wa saqar. Wama adraka ma saqar, na ni kitu gani kitakujulisha ukali na adhabu wa moto wa saqar? La tubqi wala tadhar, hautamaliza kiwiliwili cha mwanadamu wala hautobakisha sehemu. Yani kiwiliwili kitaungua, alafu Mwenyezi Mungu anakiumba tena, nyama zinaungua, alafu Mwenyezi Mungu anaziumba tena. Lawahatun lilbashar, huu moto wa saqar Mwenyezi Mungu aliujalia au ataujalia binadamu watakaokuwa wamepinga na wamekengeuka misingi ya Qur'ani. Lawahatun lilbashar, Mwenyezi Mungu ameuandaa kwa ajili ya mwanadamu. Alaiha 19, juu ya moto huyo kuna malaika 19. Watukufu wa Kiislamu, wageni wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu katika sura Mudaththir sura ya 76 au ya 75, katika aya hii, aya Mwenyezi Mungu anasema juu ya moto wa Saqar, moto ambao utawaunguza binadamu walioipinga Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliweka malaika 19. Malaika 19, ambayo 19 ndio mahesabu ya Qur'ani. Kwa nini sasa Mwenyezi Mungu alisema malaika 19 watawaadhibu watakaopinga Qur'ani? Ni kwa sababu mahesabu yote ya Qur'ani ni mahesabu 19. Tunakwenda polepole insha Allahu Taala, Waislamu tufuatane kwa makini. Sura ya kwanza iliyoteremka katika Qur'ani ni Suratul Alaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ni sura ya 96. Ni sura ya 96. Sura ya 96 ukihesabu kuanzia Suratul Alaq mpaka sura ya mwisho utakutana sura ambazo ziko katikati ya Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq mpaka qul a'udhu birabbin nasi, utakutana ni sura 19. Utakutana ni sura 19. Ndio maana naomba tufuatane kwa makini. Mwenyezi Mungu amesema, ambaye huyu ndio muujiza wa mwisho wa Qur'ani, muujiza wa mahesabu ya Qur'ani, hisabat Qur'aniyya, mahesabu ya Qur'ani. Alaiha 19, juu ya moto wa Saqar utakaokuja kuadhibu wale walioipinga Qur'ani kuna malaika 19. Na nikasema kwamba mahesabu yote ya Qur'ani miujiza wake yote ni 19. Tukaanza kwenye sura ya kwanza kuteremka duniani ambayo ni Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Hizo ni aya tano za mwanzo ambazo ziliteremka mwanzo kabisa, wahi wa kwanza, Qur'an ya kwanza iliyoteremka kwa Muhammad alayhi salatu wasalam. Isabu kuanzia iqra bismi rabbika alladhi khalaq mpaka qul a'udhu birabbin nasi, utakutana sura ziko hapa katikati ni sura 19. Naam. Hebu sasa njoo anzia hizi herufi ambazo ni alif lam mim, alif lam ra, kaf ha ya ain sad, ha mim, qaf, alif lam ra, yasin. Hisabu hizi herufi katika Qur'ani utakutana hizi herufi ni herufi 19. Utakutana hizi herufi ni herufi 19. Mwenyezi Mungu katika kuishusha Qur'ani alishusha majuzu 30, sura 114 kwa Maka na Madina. Lakini kila sura ina bismillahi. Kila sura ya Qur'ani ina bismillahi, na bismillahi ina vipengele vitatu. Bismillahi kipengele cha kwanza, Arrahmanu kipengele cha pili, Arrahimi kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu.
Kwa hiyo ukichukua Qur'ani nzima sura 114 gawanya mara mbili Maka na Madina unapata 57. 57 gawanya mara tatu, yani gawanya bismillahi moja, Arrahmani mbili, Arrahmani tatu. Chukua 57 gawanya mara tatu unapata ni 19. Chukua sura 14 zigawe mara mbili, Makia, sura za Makia na sura za Madania, na kila sura ina bismillahi, na bismillahi imegawanyika mara tatu: bismillahi arrahmani arrahim, bismillahi moja, arrahmani mbili, arrahimi tatu. Chukua 57 ya Maka na Madina, gawanya mara tatu, unapata ni 19. Lakini miujiza ulikuweko ni kwamba mahesabu ya Qur'ani hayawezi yakaenea mpaka bismillah katika Qur'ani zienee. Kuna sura katika Qur'ani haina bismillah. Ikiwa kwamba kuna sura katika Qur'ani ambayo haina bismillah, basi mahesabu yetu yatakuwa hayakukamilika. Bara'atun min Allahi wa rasuli, Surati Tauba haina bismillah. Kama Surati Tauba haina bismillah, basi mahesabu ya Qur'ani kidogo yanaweza akatuchanganya. Lakini toka katika Surati Tauba ingia katika Surati Namli, ambapo Mwenyezi Mungu alisema innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Chukua hii bismillahi arrahmani arrahim iweke kwenye Surati Tauba. Kwa hiyo sura zote hii bismillahi ya Surati Namli ukiweka kwenye Surati Tauba, bismillahi zitakuwa ni 14 katika Qur'an, ni 114 katika Qur'ani. Kwa hiyo sura zote, sura 114 zote zitakuwa zimepata titre au anwani ya bismillahi arrahmani arrahim. Kwa hiyo sasa chukua sura 114 gawanya mara mbili sura za Makia na sura za Madania, sura zilizoshuka Maka na sura zilizoshuka wapi? Zilizoshuka Madina. Kwa sababu tayari sura Tauba imepata bismillahi, utakutana hizi bismillahi ni 57. Chukua 57 gawanya mara tatu, bismillahi arrahmani arrahimu, unapata ni 19, kuonesha kwamba Qur'ani nzima ni 19. Aliyeishusha Jibril ni 19 na aliyemtuma ni 19. Kwa nini iwe 19? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyoomba mahesabu, hesabu ya kwanza ni moja na hesabu ya mwisho ni 9. Al-awwal ni moja wal-akhir ni 9. Naye Mwenyezi Mungu huwa al-awwal wal-akhir, naye Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiyo maana naye Mwenyezi Mungu alaiha 19 katika Qur'ani akasema, watakaoipinga Qur'ani Mwenyezi Mungu kwenye moto wao wa Saqar amewajalia malaika 19 watakaokuja kumwadhibu huyu mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa al-awwal, yeye ndio wa mwanzo na yeye ndio wa mwisho, na yeye ndio wa mwisho. Na Jibril aliyeleta Qur'ani ndio wa mwanzo na ndio wa mwisho, hataleta Qur'ani nyingine. Na Muhammad aliyepokea Qur'ani ndio mtume wa mwanzo na ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine. Na huyu umma ndio umma wa mwanzo na ndio umma wa mwisho. Ndio maana Qur'ani nzima ni 19, moja ni hesabu ya mwanzo na 9 ni hesabu ya 9, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na Qur'ani ndiye ya mwanzo na ndiye ya mwisho, na Jibril ndiye wa mwanzo na ndiye ya mwisho, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na ummati Muhammad ndiye umma wa mwanzo na ndiye umma wa mwisho. Naam, watukufu wa Kiislamu, wageni wa Mwenyezi Mungu, itakuwa hapa ndio mwisho wa maandalizi yetu ya miujiza ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuwafikishe pale ambapo tutakuwa tumepatia. Mwenyezi Mungu apanue vifua vyetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atulipe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atusamehe sana. Mola wetu tusamehe, Mola wetu tusamehe pale ambapo katika Qur'ani tutakuwa tumekosea, katika aya zake Qur'ani tukawa tumekosea, au katika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukawa tumekosea, au maneno yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatukukamilika, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndo sasa tumefikia mwisho wa unwani yetu ya miujiza ya Qur'ani, mpaka pale ambapo viongozi wa halaqah watakuwa wametuandalia nafasi nyingine na labda kupanga mada zingine ambazo Mwenyezi Mungu atatujalia Tuweze kuwafikisha Waislamu ndugu zetu kina mama na kina baba ulimwengu mzima. Wa akhiri dawana anil hamdulillahi rabbil alamin, subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, Sheikh Twaha, asante sana kweli kwa niaba ya waandalizi wa kipindi hiki na vile vile ndugu zangu wasikilizaji, tunatoa shukrani nyingi sana za dhati kwako wewe Sheikh, ambaye kwamba umejitolea mara nyingi muda wako na ilmu ambayo kwamba Allah amekujalia kwayo kuweza kutufikishia. Kwa kweli kulingana na maudhui ambayo kwamba umeizungumzia imenifanya hata mimi mwenyewe nihisi unyonge kuzungumza, kwa sababu ni kama vile nahisi mazungumzo ambayo kwamba umeyazungumza ni matamu sana kama asali, na mimi naweka kama vile kahawa chungu sana kwenye mazungumzo yako, imenifanya hata nishindwe hata kuzungumza. Kweli tunazidi tu kuzitoa shukrani nyingi sana kwako Shekhe kwa waadhi wako na ufafanuzi zaidi katika Muujiza wa Qur'ani, ndio kwamba tumefaidika sana na kwa kulingana na maswali ambayo kwamba nimekushapokea naona ni wengi ambao kwamba wamefaidika na vile vile wanazidi kutoa shukrani kwako Sheikh. Ningependa tu kukuomba au turuhusu, sababu kuna maswali mawili matatu ambayo kwamba nimekushapokea ili tuweze kufikishia nayo. Sijui unasemaje hapo?
Inshallah taala uwanja uko wazi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia kuyajibu kwa sasa. Yale ambayo hatukujaliwa kuyajibu inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuyajibu hata wakati mwingine inshallah taala.
Ya Allah, shukran Sheikh. Naam, kwa wale ambao kwamba watakuwa na uzito, unaweza ukatumia kwa kutumia maswali yako. Moja, unaweza ukatumia kwenye group la Kiswahili Halaqah kwenye WhatsApp, unaweza ukatuma swali lako ama ujumbe mfupi ili ufunguliwe laini yako uweze kuuliza swali. Na kwa wengine unaweza ukatumia namba ya Sheikh Omar ambayo kwamba ni 202 262 5134. Unaweza ukamtumia ujumbe Sheikh Omar akakufungulia laini yako, ama unaweza ukatumia na namba yangu ambayo kwamba ni 512 267 7009. Unaweza ukanitumia ujumbe ili nikufungulie laini yako vile vile. Kulingana na maswali ambayo kwamba nimekushapokea Sheikh Twaha, swali la kwanza, ndugu yetu Muislamu kwanza anatoa shukrani nyingi sana, shukrani zake nyingi za dhati kwa Sheikh Twaha kwa kuchambua mada hii ya muujiza wa Qur'ani. Swali langu ni hili: je, inaruhusiwa katika Uislamu kufanya sonography ili ujue mtoto ni wa kiume au wa kike? Nafikiri swala hilo liko wazi.
Naam, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Katika Uislamu vitu vingi sana na asili ya vitu vingi Mwenyezi Mungu aliviumba kuwa ni halali kwa mwanadamu. Lakini sisi binadamu ule utumiaji wa kile kitu ndio unageuka kuwa haramu. Mitambo ya kisasa technology, Uislamu unaturuhusu kuitumia. Unaturuhusu kuitumia katika njia za halali, na mitambo ya technology inakuwa haramu pale ambapo Muislamu anakuwa anatumia katika njia za haramu. Mwanamke kufanya ecography kila mara na kujua utaratibu na muda wa mimba yake, na je mtoto wake ni mwanamume au ni mtoto wake ni mwanamke, jaiz fil Islam, katika Uislamu inajuzu. Hapatapatikana dalili ya kwamba ilikuja kumkataza mwanamke asifanye ecography. Hakujapatikana wala mwanawachuoni katika manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa aliyepingana na hili. Lakini Uislamu ulikataza mwanamke kwenda kupiga ramli, mwanamke kwenda kupiga ramli na kufanya mazingaombo na kufanya uchawi ili mtoto aje kuzaliwa ni mwanamume au aje kuzaliwa ni mwanamke.
Lakini Muislamu, mwanamama wa Kiislamu kuingia kwenye kompyuta, kuingia kwenye mitambo ya teknoloji kuangalia hali ya mimba yake, hali ya mtoto wake, je, mtoto ni wa kiume au mtoto ni wa kike? Hii katika Uislamu inajuzu na ni haki yake, wala Uislamu haujamkataza. Uislamu umemkataza kwenda kubadilisha maumbile ya ule mtoto kupitia njia za haramu, kwenda kubadilisha njia za ule mtoto, kubadilisha maumbile yake kupitia njia za haramu. Lakini kufanya ukaguzi, hiyo ni general check up, ni check up ya mwanamke anapokuwa na mimba. Kwa hiyo mwanamke lazima afanye check up, na baada ya miezi 5 lazima mwanamke, hasa mwanamke wa Kiislamu, familia ijue kwamba hii mimba ni mtoto wa kiume au huyu ni mtoto wa kike. Hayo yanajuzu katika Uislamu, wala hapajapatikana adila ambayo ilikuja kukataza wala kuharamisha jambo hilo. Lakini haramu ni kwenda kufanya njia za uchafu, njia za shirki, za kutaka ule mtoto azaliwe ni mwanamume au tunataka azaliwe ni mwanamke kwa njia fulani za kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ama ukaguzi kuangalia, je, ni mwanamume? Alhamdulillah tutapata mtoto wa kiume. Je, ni mwanamke? Alhamdulillah tutapata mtoto wa kike. Haya katika Uislamu yanajuzu, wala hakuna dalili za kukataza. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi.
Naam. Shukran Sheikh. Tegemea muulizaji amefahamu. Swali la pili limekuja kwa njia ya message vile vile. Lina vipengele vitatu. Kwanza, ndugu yangu Muislamu anasema tumefurahi kumsikia Sheikh Twaha, tunamshukuru kwa kujitolea kutupa faida. Tumependa sana mawaidha yake, tunamuomba azidi kuwa mrahisi kutupa faida. Allah amjaze kila la kheri. Swali langu kwa Sheikh wetu ni ipi dawa ya mtu mwenye anasahau sahau sana, afanye nini dawa ya kisuna? Hicho ni kipengele cha kwanza. Swali la pili anauliza, kuna mtu anauliza anataka kupata uthibitisho kuhusu kina mama kusuka yale manyuzi makubwa yanakuwa marefu kuzidi nywele. Je, ni haramu? Kipengele cha tatu kinasema nataka nijue mwisho wa kuswali swala ya Isha na ni saa ngapi? Ndio maswala hayo.
Naam, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Tunaingia kwanza, utakuwa unanikumbusha kipengele kimoja kimoja.
Naam.
Kipengele cha kwanza nafikiri ni kwenye kusahau. Mtu anasahau sahau sana, anasahau sahau sana. Mtu afanye nini katika kuacha kusahau sahau au aepuke na kusahau sahau sana? Sahau ya mwanadamu inakuwa strong, au memory ya mwanadamu inakuwa strong anapojitenga na maasi. Sababu atanisamee, sio kwamba namtuhumu anafanya maasi ndugu yangu, la, lakini najibu swali bwana Omar ndugu yangu kwa kupitia misingi na dalili za Kiislamu. Ndugu yangu mueleweshe, sio kwamba namtuhumu ni mfanya maasi, la hasha. Ndugu yangu wewe ni mcha Mungu, ni mwema, ni mtukufu insha Allah. Hayo ni mambo ambayo yanamtokea kila mtu. Nitakupa hata dalili kwa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Kwa lakini sasa miongoni mwa mambo ambayo yanayosababisha mwanadamu kusahau sana ni kuangalia vitu vya haramu. Ni kuangalia vitu vya haramu. Na kama huangalii vitu vya haramu basi ni ugonjwa. Vile vile nitakuelekeza dawa. Vile vile nitakuelekeza dawa. Al-Imamu Shafi rahmatullahi alayhi alikuwa na hifadhi kwa Imamu Waqi' katika mji wa Makka na Baghdad. Kwa imamu wake, mwalimu wake Waqi' alikuwa na hifadhi hadithi. Wakati wa pause, Al-Imamu Shafi rahmatullahi alayhi alipokwenda barabarani kucheza na vijana wenzake, akapita mwanamama wa Kiarabu. Akapita mwanamama wa Kiarabu. Alipopita mwanamama wa Kiarabu, upepo wa kimbunga, ule upepo wa winter ukapanda, ukapandisha zile buibui zake. Zile buibui za yule mama wa Kiarabu zikapanda. Al-Imamu Shafi akawa amemwona yule mama wa Kiarabu miguu yake sehemu ya nyuma, yani akawa amemwona mapaja na misuli kwa sehemu za nyuma. Al-Imamu Shafi nguo imepanda, akamwangalia na yale maumbile ya yule mtoto wa Kiarabu, yule mtoto mwanamke, Akawa Imamu Shafi rahmatullahi alayhi ameyaona yale maumbile ya mwanamke ambayo ni haramu kwake. Aliporudi kwa shekhe wake al-Imamu Waqi', akajaribu kufanya muraja na kudurusi zile hadithi alivyosoma jana, zile hadithi zote Imamu Shafi akawa amezisahau. Al-Imamu Sheikh Waqi' akamuuliza, ya ewe Shafi, ya Shab, ewe Shafi, niambie kule ulivyokuwa barabarani umefanya nini na umeona nini na umeangalia nini? Akamwambia, wallahi shekhe, nimemuona mwanamke ambaye buibui zake zimepanda, nikamuona miguu yake sehemu ya nyuma na misuli yake sehemu za nyuma kwenye mapaja. Hapa Imamu Shafi'i katika kitabu chake cha mashairi anakiita Diwanu Shafi'i, akasema sasa mashairi, akatunga haya mashairi yafuatayo. Faqala al-Imamu Shafi'i shakautu ila waqi'i lisui hifdhi faarshadani ila tarki al-maasi lianna al-ilma nurun wa nuru llahi la yuta ila asin. Eti nimemshtakia imamu wangu, nimemshtakia shekhe wangu kuwa hifadhi yangu na sahau sahau sana yale niliyokuwa nimeyahifadhi. Fa arshadani ila tarki maasi, akanielekeza kuacha kuviangalia vitu vya haramu. Kwa ukitaka uwe na hifadhi iliyokuwa strong, ukitaka uwe na hifadhi ambayo sio ya kusahau sahau na ugonjwa wa kusahau sahau, Al-Imamu Shafi akasema fa arshadani ila tarki al-maasi, shekhe wangu Waqi akanielekeza niache kutizama vitu vya haramu, lianna al-ilma nura, kwa sababu ilmu ni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa nuru llahi la yuta ila asi, na nuru elimu ya Mwenyezi Mungu huwa hawezi kumjalia mtu ambaye anapenda kuangalia maasi. Kwa hiyo ugonjwa wa kusahau mara nyingi sana unatokana na kuangalia vitu vya haramu, miziki, kuangalia sana miziki, kusikiliza sana miziki. Ukiwa unasikia sana mziki, hifadhi inakuwa weak, hifadhi inakuwa haina nguvu, inakuwa dhaifu, na hifadhi yako inakuwa haiko tena strong. Ile photographic memory ya ubongo wako inakuwa haiwezi kuweka kwa muda mrefu, kwa sababu unasikia haramu, unaangalia picha za wanawake, hasa picha za uchi, picha za sex. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vinamfanya Muislamu hifadhi yake iwe haina nguvu na awe ni mwenye kusahau sahau sana. Kwa hiyo maasi, kutizama haramu, kusikiliza haramu na kusema haramu ni moja katika vitu ambavyo vinamfanya Muislamu asahau sahau haraka na asahau sahau sana, na hifadhi yake iweze kuwa dhaifu na hifadhi yake iweze kuwa ni hifadhi ambayo haina nguvu. Lakini sasa dawa ni nini? Dawa ni nini? Hakikisha kwamba kila wakati unakuwa na tahara, kila wakati uko na udhu, alafu isome Qur'ani sana, isome Qur'ani sana, hasa Ayatul Kursi, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ndio Mwenyezi Mungu akasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu hasahau wala halali wala hashiki na mchoko. Huyu ndugu yetu ambaye ana maradhi ya kusahau, mara kwa mara awe akisoma Ayatul Kursi kila wakati, akisoma Ayatul Kursi kila mara akipata fursa Ayatul Kursi, kila baada ya swala anasoma Ayatul Kursi, kila mara anasoma Ayatul Kursi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atamponesha, hifadhi yake itarudi kuwa strong, na ugonjwa wa kusahau Mwenyezi Mungu atamponesha nao. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam Sheikh. Naam, kipengele cha pili ni mama wanaulizia kuhusu nyuzi, nywele za nyuzi ambazo kwamba zinazidi nywele zao kuongeza.
Kipengele cha pili.
Pia kuna
Naam.
manyuzi makubwa yanayokuwa ni marefu kuzidi nywele, je ni haramu?
Naam, bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala rasulillah. Hii ni mada ya kuhusu vipambo au mapambo ya wanawake. Ni mada kidogo ambayo ni pana zaidi, kwa sababu kuna yale ambayo mwanamke anaruhusiwa kuyafanya akiwa na maharamu zake, mme wake, kaka yake, baba yake, mjomba wake. Kuna yale ambayo mwanamke Uislamu umemruhusu mwanamke kuyafanya, na kuna yale ambayo Uislamu umemharamishia kuyafanya. Kwa hiyo sasa ni kwamba kwanza kuunga nywele katika Uislamu ni haramu. Hadithi zimekuja nyingi sana, nyingi sana za kuweza kukataza hicho kitu. Lakini sasa wanawachuoni wakatofautiana kwenye kitu gani cha kuunga hizi nywele.
Zikiwa ni zile nywele za kutengeneza, hizi nywele za kutengeneza pako human hair, Brazilian hair, meshi na zingine, hizi haramun haramun haram. Lakini kama ni uzi za kawaida, uzi za kawaida ambazo sio zile nywele artificial hair, zile nywele za kutengeneza, zikawa ni uzi tu ameziunga katika nywele zake, na nywele zake anaweza akaoga, anaweza akatawadha, anaweza akajitaharisha na akaswali, fala ba'sa bihi. Hiki wanawachuoni wamekiruhusu nyuzi ambazo sio zile nywele za kutengeneza. Hapa nataka tuelewane, kuna kuunga nywele kwa aina mbili. Kuna kuunga nywele kwa nyuzi za kawaida, nyuzi cotton ambazo ni uzi wa kawaida. Mwanamke atafanya tendo la ndoa, ataingia bafuni, ataoga janaba, ataingia katika siku zake, atajitaharisha, aswali, atajitaharisha tendo la ndoa, janaba, nifasi, damu za nifasi, ajitaharishe, aoge na aswali na afanye ibada zake kama kawaida. Na kuna zile nywele zingine ambazo mwanamke akiwa nazo kwenye kichwa hawezi akajitoharisha kwenye kichwa chake. Mfano akiwa na meshi itatakaa mwezi mzima bila kuoga, wala zile human hair au Brazilian hair kwamba hawezi akaoga kichwani, zile Uislamu kabisa ni haramun haramun haram. Lakini ikiwa kwamba mwanamke ataunganishwa nywele uzi wa kawaida cotton, alafu huyu uzi anaoga, anatawadha, anaoga janaba, anajitaharisha, fala ba'sa bihi, hiyo haisumbui. Lakini bora zaidi akibaki na nywele zake, akawa tu anapaka mafuta na kalikiti za kike, hiyo ni bora zaidi kwake kuliko kuweka uzi. Uzi haujaharamishwa kama uzi, lakini kilichoharamishwa ni meshi na zile nywele artificial hair, zile nywele zingine wanazobana zinaitwa, nafikiri zinaitwa plant, zile plant wanazoweka zile ni haramu. Lakini uzi haujamkataza kuoga wala kutawadha wala kujitayarisha, mwanamke ameruhusiwa. Lakini bora zaidi kama akibaki na nywele zake ni bora zaidi, na ndio Mwenyezi Mungu atamridhia na Mwenyezi Mungu kumpa baraka katika kiwiliwili chake. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam Sheikh, shukran Sheikh. Kipengele cha pili anaulizia tu kuhusikana na muda wa salatu isha unamalizika saa ngapi? Sijui yeye yuko maeneo gani yani.
Salatu al-ishai kutokana na kauli ya Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi ni kwamba al-Imamu Abu Hanifa pamoja na baadhi ulama Shafi'ia, wanafunzi wa Imamu Shafi'i wengi wanaruhusu mpaka midnight popote pale utakapokuwa, lakini kwa dharura. Waislamu, kwa dharura, dharura imekupata usizidishi midnight. Kwa hiyo unaruhusiwa kuanzia ile adhana ya baada al-maghrib. Kwa hiyo baada al-maghrib ikaingia lile giza la usiku la wala ishai, ambapo tumeruhusiwa kuswali la ishai, adhana la ishai ikatoka, bado kuna udhuru, ima udhuru wa safari, udhuru wa magonjwa, udhuru wa mvua, yani udhuru wa kibinadamu. Ule udhuru utakapokutokea, basi unaruhusiwa mpaka midnight, mpaka saa 6 ya usiku popote utakapokuwa. Midnight, yani muntasafi layl, min muntasaf ila muntasafi layl, yani idha dakhala waqtu al-isha'i ila muntasafi layl, pale ambapo adhana la isha itaingia mpaka midnight muntasafi layli, yani saa 6 za usiku, yani agawe usiku katikati, isiende nyuma ya midnight, isiende nyuma ya muntasafi layl, isiende nyuma ya midnight. Wengi katika wanawachuoni wamelipatisha hilo, lakini jamani, kwa dharura Waislamu, narejea kwa mara nyingine, kwa dharura, sio kuacha swala kwa sababu wanachuoni wameruhusu mpaka usiku wa manani, mpaka saa 6 za usiku au midnight au muntasafi layl, alafu ukawa unapuuza salatu al-ishai. Lakini kama kuna dharura imekutokea, umebanwa na baadhi ya mambo fulani, kwa nyinyi watu wa Ulaya maskini na Marekani, kazi, kampuni, treni, gari, ndege, la isha ikakukuta uko katika udhuru, unaruhusiwa, una muda ya kutosha, muda mutasi, muda ambao umepanuka, ila muntasafi laili mpaka midnight ambayo ni saa 6 ya usiku. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam Sheikh. Nategemea ndugu msikilizaji ameweza kupambanukiwa katika maswali yake hayo matatu.
Swali linalofuatia, ndugu muulizaji anataka tu kujua ni ngapi sura za Makia na sura za Madania.
Naam. Rejea swali tafadhali.
Ndio, anataka kujua tu sura za Makia ni ngapi na sura za Madania ni ngapi? Sura ambazo kwamba zilishukia Maka na sura ambazo kwamba zilishukia Madina katika Qur'an.
Naam, kwa idadi sijaihifadhi yote kwa pamoja, lakini kama ataniruhusu kwenye halaka nyingine hiyo idadi nitakuja nayo niweze kumkabidhi idadi yote, sura za Makia na sura za Madania. Hata mwenyewe akiweza anaweza akazihesabu kwenye mushafu kama anaweza kusoma Kiarabu kwenye ile nani ukichukua mushafu kuanzia upande wa kushoto, yani ya upande wa kushoto vimeandikwa sura za Makia na sura za Madania.
Safha ya mwanzo.
Lakini kama anaweza akavumilia, insha Allah kwenye halaka ijayo naweza nikamuandalia hiyo ratiba, hiyo idadi, nikamuandalia sura za Makia ni ngapi na sura za Madania ni ngapi. Lakini kwa sasa ni kwamba idadi sina nayo kichwani, anisamehe. Lakini kama atanuia radhi mpaka halaka ijayo tukipata nafasi nitamletea idadi ya sura za Madania na sura za Makia. Na kama ni mwenye kusoma Kiarabu afungue mushafu kule mwisho ataona pameandikwa Makia na Madania. Na kama hawezi nitamfanyia hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Halaka ijayo nimletee idadi ya Makia na Madania. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam Sheikh, kwa hilo natoa shukrani inshallah. Ni swala ambalo kwamba lipo wazi kiasi ya kuhesabu tu, tunaweza tukafanya kazi hiyo tukamtumia ndugu yetu. Walau.
Khairi inshallah, kila mwislamu ambaye anaweza akamsaidia atakuwa amefanya vizuri.
Naam, swala la kufuatia natoa kwa ndugu yangu Sheikh Ali Nduwimana. Nimeomba Sheikh Omar afungue laini yake ili aweze kuuliza inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mwenyezi Mungu akujaze kheri shekhe wangu kwa kututafsiria maneno yasiyokuwa na shaka kama alivyothibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli wengi tunaisoma Qur'ani ila maana hatufuatilii kwa kina. Mwenyezi Mungu akuzawadie pepo na awazawadie wote ambao wameifuata halaka hii na halaka zilizokwisha insha Allah Firdaus insha Allah.
Amina ya Rab. Amina ya Rab. Amina ya Rab. Amina ya Rab.
Ni kwamba uelewa wangu ni mdogo katika aya ya 55 sura ya Ali Imrani aliposema Mwenyezi Mungu, idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, aliposema kuwa mimi nitakufisha na nitakuinua kwangu, wakati ambapo ninajua katika Suratun Nisa'i aya ya 107 Mwenyezi Mungu anasema kuwa wama qataluhu yaqina. Kwa hiyo Mtume Isa hakufa, bali Mwenyezi Mungu alimuinua kwake alipoendelea bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Kwa hiyo kwenye ile aya ya mwanzo ambapo Mwenyezi Mungu anasema nitakufisha, Mwenyezi Mungu alimfisha vipi kabla hajamuinua kwake?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Ndugu yangu, kwanza na wewe vile vile Mwenyezi Mungu azipokee dua zako kwetu na wewe pia na kwa Waislamu wote kwa ujumla, hasa nyinyi Marekani, Ulaya na sehemu zote za dunia kwa juhudi yenu, na walioanzisha halaka hii na wote wanaoshiriki katika halaka, wawe ni mustamiina, wawe ni maamuma, na hasa mashehe zetu watukufu ambao wanaingia katika halaka. Sisi wote Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuongezee elimu. Hasa mimi sio shekhe, mimi bado ni kijana mdogo na bado nasoma. Kwa hiyo Mungu anizidishie elimu na zaidi na zaidi na zaidi, na anifishe bado naipata elimu ya dini ya Qur'an na sunna zake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alivyotukutanisha hivi kwenye laini atukutanishe yaum alqiyama pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, swali lako ndugu yangu linakuja kwa majibu mawili. Jibu la kwanza, kuna Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliweka uslubu al-Qur'an.
Uslubi alqur'aniya ni uslubi wa maneno ya Qur'ani ambao ulikuwa unatumika katika lugha ya Kiarabu. Kama haukuingia kwa kina zaidi ili Qur'ani ikufasirie hizo uslubi hauwezi ukaelewa. Hiyo ni moja. Mbili, Mwenyezi Mungu alikuwa na gisi anawahubiria manabii wake. Mwenyezi Mungu alikuwa na gisi anawahubiria manabii wake. Kauli ya Mwenyezi Mungu kumwambia ya Isa inni mutawafika. Moja, inni mutawafika ni amal ambayo sawfa yahduthu fil mustaqbal wal mustaqbal alladhi ya'lamuhu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni uslubi ambao unaonyesha kwamba mimi nitakufisha ewe Isa, inni, hakika mimi Mwenyezi Mungu, mutawafika ni ibra ambayo inaleta ibra ya mustakbal, kwamba ni mustakbal, ni kitu ambacho kitatendeka in the future, na ule mustakbal la ya'lamuhu illa Allah, ule mustakbal la ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu mustakbal wa kifo anaujua yeye Mwenyezi Mungu peke yake, ima kwa Nabii Isa au kwa nabii yoyote au kwa mjumbe yoyote ule. Sasa uslubi Mwenyezi Mungu aliyotumia katika sura ya Imran, inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha, ni kitendo cha wakati ujao, bado hakijatokea. Ama katika sura Nisai, wama qataluhu ni fi'lul madhi, wama qataluhu tayari, yani fi'lul madhi, yani tayari mada al-amal mada khalas. Fi'lul madhi ni kwamba hawakumuua. Ma qataluhu ni fi'lul madhi, ni kitendo ambacho kilitendeka tayari. Cha kutaka kumuua Wayahudi walijaribu kutaka kumuua, ni kitendo kilitendeka. Inni mutawafika, nitakufisha, ni kitendo, ni fi'lul mudari, ni kitendo ambacho kitakuja katika mudari, na fi'lul mustakbal, kitendo kitakachokuja kwa wakati ujao, lakini hakijatendeka, lakini hakijatendeka. Wakati kitatendeka ni Mwenyezi Mungu anajua. Ama katika sura Nisai aya inathibitisha wazi kabisa, wama kataluhu, hawakuweza in the past, yani ni fi'lul madhi, tayari ni kitendo kilishapita. Inni mutawaffika ilayya wa rafi'uka, na nitakuinua. Kwa hiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia Isa nitakufisha, ni kitendo cha mustakbal cha wakati ujao, ambao huyo wakati ujao anaujua yeye Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala, na hicho kitendo hakijatokea. Lakini ile kwamba wama kataluhu, walitaka kumuua hawakuweza kumuua, ni kitendo cha fi'lul madhi, ni kitendo kilishatendeka zamani. Ama cha Mwenyezi Mungu kumfisha Nabii Isa, kauli yake Mwenyezi Mungu inaonesha inni mutawafika ya Isa, ewe Isa nitakufisha, nitakufisha, bado sijakufisha, lakini nitakufisha kwa wakati ambao anaujua yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni aya mwisho katika surati Sajida, katika yale mambo matano ambayo hayajui mwanadamu ila anayajua yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utakuwa na nafasi, acha nikusomee aya yenyewe, kama utakuwa na nafasi, na nikupe kisa kidogo kwa nini hiyo kinachohusika na hizo aya. Yani Sura Sajida ni sura ya 32 aya za mwisho. Sasa nikusomee hizo aya. La, ni sura Luqman. Ni sura Luqman, sio sura Sajida, samahani, sura Sajida ni sura Sajida, na sura Sajida, sura Sajida ni sura ya 32, ni sura Luqman ni sura 31. Sura Luqman sura 31 aya 34. Kabla ya kukusomea aya na kuthibitisha haya maneno kwamba Nabii Isa kufa kwake hakuna anayejua ila peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Imamu Malik rahmatullahi alayhi raa fi manamihi malaka al-maut. Siku moja Imamu Malik rahmatullahi alayhi alilala akamuona malakul maut.
Fasalahu mata al-ajal. Imamu Malik alipomuona malakul maut katika ndoto akamuuliza, ya malakul maut mata al-ajal, nitakufa lini? Fa ashara ilayhi bi asabihi al-khamsa. Malakul mauti akamjibu Imamu Malik katika ndoto kwa kumwashiria na kumuonesha vidole vitano, yani akanyoosha kitanga cha mkono akamuonesha vidole vitano. Fa ashara ilaihi bi asabihi al-khamsa, kama jinsi unavyomsalimia mwanadamu unanyosha kitanga cha mkono unamuonesha vidole vitano. Kwa malakul mauti alayhi salam akamuonesha Imamu Malik, hakumjibu, lakini fa ashara ilaihi bi asabihi al-khamsa. Al-Imamu Malik malakul maut katika ndoto, malakul mauti anamuonesha vidole vitano, akaashiria na mkono wake kwa vidole vitano. Malakul mauti, Imamu Malik amemuuliza malakul mauti, mata al-ajal, ewe malakul mauti, mimi Imamu Malik nitakufa lini? Al-malakul mauti alayhi salam fa ashara ilayhi bi asabihi al-khamsa, akamuonesha akamuashiria kwa vidole vitano. Al-Imamu Maliki alikuwa ni mwanachuoni katika ilmu ya hadithi na ilmu ya fiqhi, alikuwa sio mwanachuoni katika elimu ya kutafsiri ndoto. Lakini Madina, pale Madina alikuwepo imamu mwingine, mwanachuoni mwingine ambaye alikuwa ni alimu ru'a, alikuwa ni mwanachuoni wa kutafsiri ndoto, anaitwa Imamu Ibn Sirin rahmatullahi alayhi. Fadhahaba ila Imamu Ibn Sirin. Al-Imamu Malik rahmatullahi alayhi akaamka asubuhi akaenda kwa Imamu Ibn Sirin. Imam Malik akamwambia Imamu Ibn Sirin, nimemuota malakul maut katika ndoto zangu usiku na nikamuuliza matal ajal, ewe malakul maut, mimi Imamu Malik nitakufa lini? Fa ashara ilayya bi asabi'i al-khamsa, akanionyesha vidole vitano, ameniashiria kwa vidole vitano. Al-Imamu Ibn Sirin akamwambia, ewe Imamu Maliki, hivi vidole vitano, hii ishara ya vidole vitano, malakul mauti ametaka kukuonesha kwamba ni mambo matano hakuna anayeyajua ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mambo matano hakuna anayeyajua ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo mambo matano ndo haya ni aya ya 34 katika sura Luqman, sura ya 31. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha indahu ilmu saa, jambo la kwanza, wa yunazzilu al-ghaitha, jambo la pili, wa ya'lamu ma fil arham, jambo la tatu, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, jambo la nne, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, jambo la tano, inna Allaha alimun khabir. Hilo ni jambo la tano. Hayo ni mambo matano ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuyafahamu. Jambo la kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika ilmu ya kiyama kitasimama siku gani, hiyo elimu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yunazzilu al-ghaitha, na Mwenyezi Mungu ndo anajua ni lini atateremsha mvua. Hizo weather forecast za kwenye vipindi vya TV wana estimate tu, wanapima pima, wanashakia shakia, lakini Mungu ndo anajua mvua itateremka saa ngapi, itateremka lini na wakati gani na sehemu gani. Jambo la tatu, wa ya'lamu ma fil arhamu, na Mwenyezi Mungu ndo anajua kilichokuwa katika kiwana mimba cha mwanamke. Ndio maana katika mada yetu nikasema kwamba kabla ya miezi mitano hakuna mwanadamu duniani anayeweza kujua katika kwenye kimwana mimba kuna nini, kwa sababu kabla ya miezi mitano hiki kiwiliwili cha mwanadamu ndani ya tumbo kinakuwa hakijapuliziwa roho. Kwa hiyo baada ya miezi minne ndio mwanadamu, kiwiliwili cha mwanadamu kile kitoto kiko tumboni kimepuliziwa roho kuanzia miezi mitano sasa, na tumbo linakuwa limevimba. Hapa mwanadamu anaweza akajua kwamba ni mwanamume au ni mwanamke. Kwa hiyo kabla ya hapo Mwenyezi Mungu akathibitisha akasema wa ya'lamu ma fil arhami, na Mwenyezi Mungu ndio anajua kimwana mimba cha mwanamke kimebeba nini. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hapo kwa Kiingereza no one knows tomorrow, hakuna mwanadamu anayejua kesho patatokea nini. Hakuna mwanadamu anajua kesho nitakuwa wapi, kesho nitafanya nini, kesho patatokea nini. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, jambo la nne, hakuna mwanadamu anayejua kesho atafanya nini au patatokea nini. Na jambo la tano ambalo ni jambo la mwisho, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala hakuna mwanadamu anayejua kwamba nafsi yake itakufa lini, nafsi yake itakufa lini, Itafia wapi, wakati gani, kwenye ardhi gani? Hayo mambo na matano, ndugu yangu Sheikh Ali, hakuna mwanadamu anayeyafahamu ila Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akathibitisha mwisho wa aya akasema, inna Allaha alimun, hakika Mwenyezi Mungu ndio mwenye elimu ya juu, khabirun, na ndio mwenye habari ya hali ya juu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba aya inasema ya Isa inni mutawaffika, ewe Isa mimi ni Mwenyezi Mungu nitakufisha. Lakini bado Nabii Isa hajafa, na wakati wa kumfisha anaujua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaujua peke yake, hakuna mwingine anaujua. Ama katika surati Nisai Mwenyezi Mungu aliposema wama qataluhu, hawakuweza kumuua, ni kitendo tayari ambacho kilishopitika, walijaribu kumuua hawakufanikiwa, tayari ni kitendo, ni fi'lul madhi, ni kitendo kilishopitika. Ama inni mutawafika ni fi'lun mustakbal, ni kitendo ambacho kitatendeka katika mustakbal. Wa hadha almustakbal, na huyu mustakbal la ya'lamuhu illa Allah, hakuna anayejua ila yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati gani atamrejesha Nabii Isa na ni wakati gani atamfisha. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi.
Naam Sheikh, shukran. Tegemea ndugu Ali amefaidika na swali lake. Swali la kufuatia linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Achen Saif naye kutoka maeneo ya Phoenix. Karibu, line yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndiyo Sheikh Twaha, wallahi tunazidi tu kumkuombea kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu nasi tuweze kufaidika kwa kupitia kwenu insha Allah.
Amina ya Rabbi, amina ya Rabbi.
Suala langu tu hili nitaka tu niwekee uwazi kidogo nami unisaidie. Nimekufuata vizuri kwenye darasa hili katika miujiza ya Qur'ani. Nilitaka nijue tu hapa Mwenyezi Mungu anasema wa khalaqa minha zawjaini dhakara wal wa khalaqa minhu zawjaini dhakara wal untha.
Wa khalaqa minhu.
Nafikiri maneno Mwenyezi Mungu ndio anasema hivyo.
Naam.
Sasa hawa ambao ni tunaita mkiingereza ni transgender, wa gay na malesbi, hawa wanaweza kuwa wametoka wapi? Hilo ndio swala langu.
Rejea swali lako.
Swala langu ni kufuatana na maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo anasema kwamba yeye aliumba mwanamume na mwanamke. Sasa katika huu ulimwengu ambao tunaishi hemo, watu wenyewe tuko Ulaya, pengine hata huyu ugonjwa umeshaingia huko kwetu Afrika huko.
Naam.
Mtu unakutana ni mwanaume kajifanya mwanamke, mwanamke kajifanya mwanaume. Jamani, haya yametoka wapi? Ndio swala langu tu hilo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala rasulillah. Haya maumbile kwanza Mwenyezi Mungu hajaumba lesbianism ambayo Waarabu wanaitwa asihaqa. Asihaqa lesbianism, mwanamke kujifeel kwamba ana chromosomes za kiume na kuweza kufanya mapenzi na wanawake wenzake.
Ndiyo.
Na vile vile Mwenyezi Mungu hajaumba gayism au homosexuality kwamba eti mwanamume anaweza akawa na matamanivu na mwanamume mwenzake. Lakini hii ni itikadi ya akili ya nafsi ambayo iko katika sisi viumbe wanadamu. Hii ni itikadi ya akili na nafsi ambayo iko katika sisi viumbe wanadamu. Ni ila tu Mwenyezi Mungu kitu alichoumba, anaweza akatokea mtoto kuzaliwa ana maumbile ya aina mbili, anaitwa kwa Kiarabu anaitwa khunsa, magole magaro. Anaweza kuwa na uchi wa kiume na anaweza kuwa na uchi wa kike. Hao wanazaliwa na hayo maumbile na hayo ni makadara yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mashimel, wale wanawake ambao wanaenda wanapandikiza uchi wa kiume, au magay au malesbianism, ambao wanaitwa allawat. Allawat ni gayism au homosexuality. Asihaq ni lesbianism. Haya mambo Mwenyezi Mungu hakuyaumba, lakini ni matendo na itikadi na fikra ambazo binadamu wamebuni.
Na hivi vilianza wakati wa Nabii Lut alayhi salatu wasalam, ambapo wanamume walichukua itikadi ya kufanya mapenzi wanamume kwa wanamume bila wanawake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawateremshia gharqa na kuwalani. Sasa katika hii karne yetu na hii umati Muhammad ni min ashrati saa, ni moja katika dalili kubwa kubwa za kiyama, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari katika Sahihi al-Bukhari na Imamu Muslim katika Sahihi al-Muslim, ni hadithi ambayo ameipokea sahaba mtukufu an Irbad ibn Sariya. Irbad ibn Sariya katika hadithi ndefu Mtume akasema, fa innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati rashidina al-mahdiyina min ba'di addu alayha bin nawajizi. Nachukua tu mahalu shahid reference ya hadithi. Mtume akasema hakika mwanadamu atakayeishi umri mrefu miongoni mwenu nyinyi binadamu, fasayara ikhtilafan kathira, atayaona maajabu mengi sana, atayaona maajabu mengi sana katika akhiri zamani, nyakati za mwisho za dunia. Katika dalili kubwa kubwa za kiyama ni kwamba wanamume watajigeuza wanawake na wanawake watajigeuza wanamume, wanawake watakuwa na wanawake wenzao kimapenzi na wanamume watakuwa na wanaume wenzao kimapenzi. Haya ni itikadi ya nafsi na akili, ni matakwa ya sisi binadamu, lakini Mwenyezi Mungu hajaumba mapenzi kati ya mwanamume na mwanamume au kati ya mwanamume na mwanamke, wallahu ta'ala aalam. Lakini ni vitu ambavyo mwenye binadamu wameumba, ni itikadi ya binadamu katika akili zao na nafsi zao. Na ndio Mtume akasema atakayeishi miongoni mwenu atayaona maajabu mengi sana duniani. Yatakapotokea hayo maajabu, fa alaikum bisunnati, shikeni na shikamaneni na sunna zangu na sunna za viongozi watakatifu watakaokuja baada yangu. Mtume akamalizia akasema addu alaiha binawajizi, hizo sunna zishikeni kwa meno ya magegu, zishikeni kwa meno yenu ya nyuma, hizo sunna zisiwaachi, yani zisiwaponyoke. Shikamaneni na sunna za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mtaepukana na hiyo fitna ya homosexuality, ndio mtaepukana na hiyo fitna ya shemale, na ndio mtaepukana na hiyo fitna ya lesbianism. Ni kwamba Mwenyezi Mungu khalaqa minhu zawjaini dhakara wal unsa, ili minhu yaudu ila almaniyu. Haya manii sasa ndio Mwenyezi Mungu kutokana na ile mbegu ya manii, fa khalaqa minhu zawjaini, Mwenyezi Mungu akaumba mwanadamu katika viungo viwili, azauj azzakar wal unsa, akaumba mwanamume akaumba na mwanamke. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoandaa maumbile, lakini mengine ni itikadi za binadamu, nafsi zao na matokeo yao. Wallahu ta'ala aalam, na Mwenyezi Mungu atulinde.
Naam, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu na akulipe kila la kheri kwa elimu ambayo umetusomesha leo. Shukran.
Amina ya Rab, amina ya Rab.
Naam, Sheikh Twaha, ningependa kukuomba tu tupe uwe mvumilivu na maswali mawili ambayo kwamba
Inshallah shatuyamalize, inshallah shatuyamalize.
Naam. Swali moja linatoka kwa ndugu yangu Rajab Mainza ambaye anapatikana maeneo ya Columbus, Ohio. Alipenda kuulizia kuhusikana na swala, anasema yeye kasikiliza mawaidha kutoka kwa Sheikh Abdul Hamid Kishki wa Egypt. Anazungumzia juu ya kutoa mimba. Anasema kutoa mimba ni haramu japo mimba ikiwa imeingia mnamo dakika moja. Na wakati huo anasema na katika darsa umegusia ili swala kusema kabla ya miezi 4 sio haramu kutoa mimba. Unaweza kufafanua kwa urefu hiyo swali lako?
Naam, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza ningependelea kuwafahamisha ndugu zetu wasikilizaji watukufu, wageni wa Mwenyezi Mungu, wasikilizaji wetu, tuko hapa kwa ajili yenu, lakini mimi sipendi mtu anapouliza swali alafu aseme nilimsikia shekhe fulani anasema. Sio sunna katika Uislamu. Lakini ni bora useme Aya fulani inasema hivi na dalili za hadithi fulani zinasema hivi, au niliwahi kumsikia mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu anasema hivi. Lakini kutaja jina katika mashekhe wetu wa kisasa, mashekhe wa zamani, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Maliki, al-Imamu Hasan al-Basri na wengine ni vizuri, lakini mashekhe wetu wa kisasa ambao bado tuko kwenye uwanja wa dawa, inakuwa haipendezi. Ni aina fulani ya kupima viwango vya elimu vya mashekhe na sio sunna, na wanawachuoni wametukataza. Almuhimu, hiyo ni moja. Kwa hiyo ni sunna kusema kwamba niliwahi kumsikia shekhe fulani anasema hivi, au nimepokea upokezi unasema hivi, au nimepokea aya inasema hivi, au nimepokea hadithi inasema hivi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunapokuwa tunaongea wanafunzi wa dini, tuwe makini sana katika kuongea na katika usikilizaji. Nimesema kwamba wanawachuoni wameikhtilafiana, na nikasema kwamba leo sio mada yangu hii, sio mada yangu. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani hii masala aliiweka wazi. Nikasema kwamba ni masala khilafia, ni masala ya ikhtilafu, wanawachuoni waliikhtilafiana. Sikutoa kauli rajih, sikutoa kauli ya hakika. Nikasema kwamba wanawachuoni wameikhtilafiana endapo mwanadamu mwanamke atatoa mimba kabla ya miezi 4, kwa sababu kabla ya miezi 4 hajawa mwanadamu kamili, hana roho. Hapa sasa wanawachuoni wakaikhtilafiana. Kwa hiyo sasa sikusema kwamba eti sio haramu, hapana. Nimesema endapo mwanamama wa Kiislamu anaweza akatoa mimba kabla ya miezi 4, kwa sababu kabla ya miezi 4 roho haijaingia katika kiwiliwili cha huyu mtoto ndani ya mimba. Hapa kuna ikhtilafu baina ulama, wanawachuoni waliikhtilafiana. Fabaadhuhum wakasema kwamba hana dhambi kwa sababu hakutoa kiumbe, kwa sababu alikuwa hana roho, na wengine wakasema ana dhambi kwa sababu ametoa mimba, yani ametoa maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hapa sasa ni ikhtilafu, sasa ni kuingia katika fiqhi na kuangalia masala kaulu rajih iliyopitishwa na wanachuoni na ina dalili thabiti ni ipi. Lakini kwa kweli anisamehe, sijasema kwamba kutoa mimba kabla ya miezi 4 ni halali. Sijasema hivyo kwamba sio haramu, sijahalalisha wala sijaharamisha. Naomba anielewe vizuri na anisikie vizuri. Ni masala ambayo iko na ikhtilafu, lakini muda ukipatikana tunaweza tukaingia katika ikhtilafu zaidi, tukatoa dalili za hao wanaosema ni hana makosa, na tukatoa dalili za hao wanasema kwamba ni haramu, alafu tukatazama na kaulu rajih, kaulu wanachuoni walioipasisha ni ipi, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi, wallahu ta'ala alam. Lakini wallahi sijaharamisha wala sijahalalisha, anielewe vizuri ndugu yangu insha Allah taala.
Naam, shukran Sheikh. Kweli nami nitazidi kuzitoa shukrani zangu kwako Sheikh, kwa kweli nimepambanua vizuri. Naona naye mwenyewe katuma ujumbe anasema shukran Sheikh, Mungu akujaze khair. Naam, swali la mwisho ni kutoka kwa ndugu yangu ametuma naye ujumbe anasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naulizia kuhusu Surat At-Tauba kuwa haikuanza na bismillah. Hajasikia, hajaelewa vizuri, kama unaweza ukapambanua kiasi fulani, kwa sababu naona anataka kujua sababu zipi zilizofanya Surat Tauba haikuanza na bismillah.
Nafikiri hii bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala rasulillah, hii masala tuliwahi kuiongelea nafikiri halaqah iliyopita kama sikusahau.
Naam,
ni kwamba sura Tauba haina bismillah. Sababu kwanza, Allahu a'lam, Mungu ndio mjuzi zaidi kwa nini hakuipa bismillah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile. Ama baadhi ya wanawachuoni katika wanawachuoni wa ulumu za Qur'ani wanasema kwamba Surati Tauba mara nyingi imeongelea habari za wanafiki na habari za washirikina. Surati Tauba imeongelea habari za wanafiki na habari za washirikina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema kwamba miongoni mwa sababu Mwenyezi Mungu aliwavua daraja hao viumbe, kwa sababu viumbe tuko katika haya makundi yafuatayo: ima ni Muislamu au ni mwaminifu au ni kafiri au ni munafiki. Uko katika haya makundi manne, unaweza ukawa katika haya makundi manne, lakini Qur'ani imegawa katika makundi matatu. Qur'ani ilileta suratul mu'minuna, ikaleta suratul munafiquna na ikaleta suratul kafiruna. Kwa hiyo umo katika haya makundi matatu, ima wewe ni mwaminifu au wewe ni kafiri au wewe ni munafiki. Miongoni mwa sababu ambazo Mwenyezi Mungu, wanachuoni wanasema kwamba miongoni mwa sababu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwavua ile heshima wanafiki na makafiri. Aliwavua wanafiki na makafiri. Na tutaendelea kufanya research zaidi na bahthi zaidi ili tuangalie kwa kina zaidi wanawachuoni waliongelea nini kwa kina zaidi kuhusu hili. Lakini miongoni mwa sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu hakutaka kuwapa heshima hao makafiri na wanafiki ambao walizungumziwa katika surati At-Tauba, ndio maana haikuwa na bismillahi. Wallahu ta'ala aalam, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi. Tutaendelea kufanya bahthi na research tuone wanawachuoni wengi katika wanawachuoni wa zamani na wa kisasa waliongelea nini kuhusu hili masala, na Mwenyezi Mungu atusamehe na atuongoze inshallah.
Naam, shukran Sheikh. Kwa kweli kwa niaba ya waandalizi na wasikilizaji itazidi kuzitoa shukrani nyingi kwako Sheikh. Naona tumekaa zaidi ya masaa mawili, kweli hatuna la kukulipa, tuzidi tu kuombea dua kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala akujaze kila la kheri, akuwekee wepesi katika mambo yako na shughuli zako za kila siku, na asikuhuishe wa ila na wewe ni katika waumini ambao kwamba waumini wazuri, na akufue na mtume wetu.
Amina inshallah, na sisi wote inshallah taala.
Kwa kweli sina budi ila tu ningependa kutoa ruhusa ili uweze kujishughulisha na mambo mengine inshallah, kuwasiliana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe ndugu zetu nyinyi wote wa halaqah, viongozi wa halaqah, maamuma wetu, wasikilizaji wetu watukufu maskini ya Mungu, na wao pia wanachoka kukaa saa mbili kwenye mitambo. Ndugu zetu kutoka Marekani, ndugu zetu kutoka Ulaya, kutoka Canada na kote Afrika, sisi wote Mwenyezi Mungu anapotukutanisha hivi kwenye laini, atukutanishe yaumul qiyama na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya matendo yetu mema ayaweke kwenye mizani ya matendo yetu siku ya Kiyama. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa kweli nakushukuruni kwa kuwa pamoja nasi na kuweza kuelimika kwa pamoja kwa siku hii ya leo. Maswali yalikuwa maswali mazuri, tumezidi kuelimika kwa sababu kwa kila swali hakuna swali ambalo kwamba ni swali la kijinga, swali lolote lile ni nusu ya elimu, na maswali ambayo yameulizwa yametufidisha sote. Nitapenda nikomee hapa, lakini ningekumbushia tu matangazo yetu na kutoa shukrani kwa jamii ambayo kwamba wamekushaonyesha moyo wao wa kulingana na suala ambalo kwamba tumezungumzia, swali la kuweza kukutana hapo miezi ijayo inshallah. Ningependa tu kukumbushia kwamba